Bana, hii hapa ni red carpet ya uzinduzi wa album ya Juma Jux. Ceccy ni mmoja kati ya watu ambao wako hapa. Ceccy, vipi?
Poa.
Umefika lini?
I have like 3 weeks. Yeah.
Ulikuwa huko kabisa.
Nipo. Yes.
Watu wanasema Ceccy alikimbia kutokana na vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea mjini na nini. What's your comment on that?
No, vitu vimetokea, mimi niko Tanzania na hata ile post ambayo niko na post nilikuwepo nipo Dubai. Yeah.
Hivi vitu ambavyo vinaendelea Ceccy mtandaoni, tumeona na tunaendelea kuona ni vitu ambavyo havikudisappoint kwa namna moja au nyingine.
No way, because mi ndo mtu ambaye nilianza kuongea, hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anajua na imetoka kwangu, yani hakuna kitu ambacho kina disappoint na nilijua vitatokea. Yes.
Havikuumizi kwa namna moja au nyingine. Kuna baadhi ya watu wanaona boyfriend ambaye ulikuwa naye, si tumtaje? Unaturuhusu tumtaje?
Yes, why not?
Okay. Watu wanasema kipindi ambacho una mahusiano na Lukamba kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo alikuwa anakusaidia na yeye ni moja kati ya mtu ambaye amekuweka kwenye mainstream, lakini wewe ulikuja ulifanya interview na moja kati ya media ukakanusha, ukasema sio kweli. Mimi nimemjua Lukamba akiwa ana kitu, apendezi kama anavyopendeza na nini na nini. Lukamba naye alikuja pia akafanya interview na media hiyo hiyo, akasema yeye ni moja kati ya mtu ambaye amekuweka kwenye spotlight. What's your comment on that?
Guys, sijui niiwekeje hii, lakini mi I think hiyo spotlight ambayo inaongelewa huko anaiongelea yeye, I was there as a wife. Kwa hiyo nilikuwa ninastahili kuwepo kwenye hiyo spotlight. Angekuwa hataki mimi niwepo kwenye spotlight, asingenitambulisha. Kwa hiyo kunitambulisha kwake kumefanya watu wameweza leo kunisema na mimi nipo kwenye spotlight. So I don't think if there's any point ambapo anaweza anatakiwa complain au watu wa complain to me because I was there as a wife and he was there as a husband. Kwa it's not a big deal. Yes.
Kwa macho yetu ya kawaida tunaona Lukamba na Ceccy walikuwa ni watu ambao kwanza mlikuwa mnaendana, mlikuwa mnapendeza pia, watu wengi tulikuwa tunapenda mahusiano yenu. So unapomsikia mtu anasema Lukamba alikuwa Ceccy alikuwa na Lukamba kwa sababu ya umaarufu wake.
Umaarufu? I said it before, umaarufu upi? Okay, let's say okay, alikuwa maarufu kwa sababu watu wa mjini walikuwa wanamjua, but siwezi kusema celebrity au superstar kwa sababu mimi toka nimekuwa naye sijaona ustar umenisaidia nini. Sijaona faida yoyote ya ustar ambao nimeipata toka nimekuwa naye. Kwa hiyo I can't say it. Yani I can't say kwamba na mimi kwenye ustar wake kuna anything ambacho nimekipata, no way. Yes.
Ni kweli ulikuwa mheshimu?
Wewe, Lukamba ni mtu ambaye nimemheshimu kuliko hata nilivyomheshimu wazazi wangu.
Can we do a video, please? And stand.
Okay. My friend, she's complaining and yes.
It's too hot, jamani. It's too hot.
It's too hot, but it is what it is.
Kuna swali la msingi
Mimi
We're gonna talk later.
hapa.
naomba niulize kitu. Ukaribu wa Ceccy na Jacinta umekuwa mkubwa sana tangu Ceccy aachike au aachane na mumewe. Umekuwa mkubwa mpaka mna hang out pamoja kwenye vitu vingi tunawaona. Na hii tulikuwa hatujaizoea mwanzo. Ni kipi ambacho kimemfanya Jacinta kurudiana na wewe kwenye urafiki na kuwa mna bang sana pamoja?
Labda tu mlikuwa mmuoni before kwa sababu nilikuwa nikija kwenye red carpet kama hivi nakuwa na look. Lakini Justin rafiki yangu ambaye yani way back before hata Lukamba.
Kabla ya Lukamba. Okay.
Yes.
Sasa jamani, swala la mwisho dada, swala la mwisho, swala la mwisho.
Haya, natosha guys, natosha. But
Lukamba alizungumza vitu vingi sana, wewe rafiki yake Ceccy. Watu wanamchukulia Ceccy katika image tofauti. Watu wengi wanamchukulia katika bad image kwa sababu Lukamba alizungumza vitu vingi. So endapo na wewe ungeviweka sawa kidogo kwa upande wako, kungekuwa na mizani. Watu sasa inabidi wa balance wenyewe. Kati alichokizungumza yeye na alichokizungumza wewe, kipi sahihi?
What I can say, hayo ni maneno ya mkosaji na hata mimi mwenyewe nilimsurprise. Kwa hiyo ame panic. As panic, it is what it is. Alafu mimi sina muda wa kukaa nikaanza kumuongelea shit. Sababu nilikuwa namheshimu, alisimama kama mume wangu. Nilipokea shit nyingi sana nilipokuwa na yeye mwenyewe shahidi, hata ya ex wake alikuwa anaongea shit nyingi na yeye mwenyewe alikuwa shahidi.
you don't have to talk about that, okay?
So yani like asipanic.
Do not talk about her over here.
Mimi siwezi kumuongelea vibaya, but okay, namuongelea look babe.
Do not talk about her. Do not talk about her, okay? Chill.
Mkataze jamani, mkataze.
Hatukuwa kuja kuongea na
Lakini ngoma ya Lukamba umeisikiliza?
Yes, and I didn't like it.
kuna joto, tata
Umeipenda?
Sijaipenda.
tunaomba.
Hujaipenda? Kwa nini?
Sijaipenda kwa sababu sipendi mtu ambaye ana act victim.
Thank you guys.
Pia kwenye ile ngoma Lukamba ana act victim.
Yeah, unajua kuna watu wanapendaga kuonewa huruma kwenye jamii.
Can you shut? Can you shut?
All right guys, please, thank you.
Tunaomba tuchukue video, tunaomba tuchukue video. Thank you.